Katika hotuba iliyojaa misemo mikali na vitisho vya kisiasa, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Urusi na washirika wake wa kibiashara.
We're going to be doing that with NATO, and it's fully approved, fully done. Weapons and they're going to deliver those weapons immediately to the site, to the site of the war, different sites of the war.
Akitangaza kile alichokiita big announcement kuhusu vita vya Ukraine, Trump amesema wazi kwamba iwapo hakutokuwa na mkataba wowote wa amani kuhusu Ukraine ndani ya siku 50 zijazo, ataitwika Urusi na washirika wake ushuru wa asilimia 100 kupitia kile alichokiita secondary tariffs. Katika mkutano huo wa kihistoria, Trump alifichua kuwa mataifa ya Ulaya yamekubali kulipa asilimia 100 ya gharama za silaha kubwa kutoka Marekani zinazotumwa Ukraine, akisema kwa dhihaka. Katibu mkuu mpya wa NATO Mark Rutte, ambaye amekuwa mshirika wa karibu wa Trump kisiasa, alionekana kuunga mkono kwa furaha mpango huu mpya. Alimuita Trump daddy katika hali iliyozua kicheko lakini pia wasiwasi wa kisiasa. Miongoni mwa vipengele vya tangazo hilo ni usambazaji wa mifumo hadi 17 ya makombora ya kisasa ya Patriot kwa Ukraine. Trump amesema makombora hayo yatapelekwa chini ya siku kadhaa, huku akiongeza kuwa wako tayari kupeleka silaha za ubora wa hali ya juu. Silaha hizo ni sehemu ya mpango wa haraka kuhakikisha Ukraine inapata nguvu za kujilinda haraka dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Katika maneno yaliyojaa kejeli na ubabe, Trump alimshambulia Rais Vladimir Putin wa Urusi, akaongeza kuwa ikiwa Putin hatojiondoa Ukraine, basi atapigwa vibaya. Trump pia alionyesha kile alichokieleza kama the most powerful weapon ever built, akiongeza kwa maneno ya tahadhari. Kauli hiyo imeibua maswali makubwa kutoka kwa wachambuzi. Je, Trump alikusudia silaha ya nyuklia? Je, ni tishio la moja kwa moja kwa Urusi? Wachambuzi wa kimataifa wamesema tangazo hili linaonyesha mwelekeo mpya wa sera za Marekani iwapo Trump ataendelea katika kasi hii, ambapo Marekani itabaki kuwa msambazaji mkubwa wa silaha, lakini mzigo wa kifedha utatupwa kwa mataifa washirika wa NATO. Kwa Trump, hilo ni jambo la busara kabisa. Alipoulizwa ni hatua gani hasa atachukua kumzuia Putin kuendelea kulipua Ukraine, Trump alijibu kwa hasira, "Usiniulize swali kama hilo tena." Kauli hii inaashiria msimamo wake wa kutotabirika, jambo linalozua hofu miongoni mwa viongozi wa kimataifa kuhusu mstari wa Trump baina ya tishio na vitendo halisi. Kauli za Trump zimeacha ulimwengu katika hali ya taharuki na sintofahamu. Urusi bado haijajibu rasmi vitisho hivi, lakini wachambuzi wa Kremlin wanaeleza kuwa hii inaweza kuchochea uhusiano zaidi wa kiuchumi kati ya Urusi, China, Iran na mataifa mengine ya BRICS. Ulaya kwa upande wake imejikuta tena katika mtego wa Marekani, kuchagua kulipa gharama kubwa za vita au kukosana na Marekani yenye nguvu ya silaha na teknolojia. Ukraine chini ya Rais Zelensky sasa ina matumaini mapya ya kuimarisha ulinzi wake kutokana na usambazaji mpya wa silaha, lakini inakabiliwa na shinikizo la kudhihirisha matokeo ya kijeshi haraka. Tangazo la Trump limeibua sura mpya ya siasa za kimataifa, likionyesha wazi kuwa dunia itashuhudia sera kali zaidi dhidi ya Urusi, lakini kwa gharama ya Ulaya. Je, hii ni mkakati wa kweli wa amani au njia mpya ya biashara ya vita? Je, Ulaya itakubali kuwa benki ya silaha za Marekani? Majibu ya maswali haya yataathiri si tu mustakabali wa Ukraine, bali pia usalama wa bara zima la Ulaya na dunia kwa ujumla.